Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe kwenye YouTube channel yetu ya East Africa TV kwa sababu umefanya jambo zuri na la maana. Leo nataka nikufahamishe kidogo kuhusiana na Kamala Harris. Kamala Harris ni mwanasiasa wa Marekani na mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Afrika na Asia Kusini kuhudumu kama makamu wa rais wa Marekani. Aliingia ofisini mnamo Januari 20 ya mwaka 2021 akiongozana na rais wa 46 wa Marekani Joe Biden baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kabla ya kuwa makamu wa rais, Harris alihudumu kama seneta wa Marekani kwa jimbo la California kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Alikuwa pia mwendesha mashtaka mkuu wa California kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2017 na mwendesha mashtaka wa San Francisco kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2011. Harris amejulikana kwa ajenda zake za kisiasa yenye kuzingatia haki za jamii, haki za wapiga kura, haki za wanawake na haki za wachache. Pia amekuwa akipigania mageuzi katika mfumo wa haki jinai, ikiwa ni pamoja na kutetea marekebisho katika mfumo wa dhamana na kusimamia uhalifu wa chuki. Harris pia amekuwa akifanya kazi katika masuala ya sera za nje, hasa katika uhusiano wa nchi za Asia. Ameshiriki katika majadiliano ya kisiasa ya masuala ya kidiplomasia kuhusu masuala ya usalama wa kimataifa, biashara na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuwa ni makamu wa rais wa kwanza mwenye asili ya Afrika na Asia Kusini, Harris ametajwa kama mfano wa kuigwa kwa wanawake na wasichana wa jamii za Kiafrika na Asia Kusini, na pia kwa mfano wa uongozi wenye kuakisi jamii za Wamarekani wengi. Kamala Harris amefanya mambo mengi kama makamu wa rais wa Marekani tangu kuingia madarakani mnamo Januari mwaka 2021, na haya ni mambo matano tu ambayo ameyafanya toka kuingia madarakani. Moja ni kusimamia kazi ya kamati ya mseto ya COVID-19. Harris amekuwa akiongoza juhudi za serikali ya Marekani katika kukabiliana na janga la Uviko 19. Kama mwenyekiti wa kamati ya mseto ya Uviko 19, ameongeza mkakati wa serikali ya Marekani katika kupata chanjo ya Uviko 19 kwa idadi kubwa ya watu na kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vya kujikinga. Namba mbili ni kusaidia kuandaa mpango wa kifedha wa serikali ya Biden. Harris amesaidia kuandaa mpango wa kifedha wa serikali ya Biden wa dola trilioni 1.9 ambao ulipitishwa na Congress. Mpango huo ulikuwa na lengo la kusaidia familia na wafanyakazi walioathiriwa na janga la Uviko 19 na pia kuwekeza katika miundombinu ya umma na ya kijamii. Namba tatu ni kupigania haki za wapiga kura. Harris amekuwa akishirikiana na wenzake katika serikali ya Biden kupigania haki za wapiga kura kwa kusaidia kupitisha sheria ya uchaguzi katika Congress na kusaidia juhudi za kudhoofisha sheria ya uchaguzi katika majimbo kadhaa. Namba nne ni kupigania haki za wanawake. Harris amekuwa akipigania haki za wanawake ikiwa ni pamoja na kusaidia kupitisha sheria ya kuongeza muda wa kuwasilisha malalamiko ya kijinsia na kuzingatia usawa wa kijinsia katika sera za serikali. Namba tano ni kuendesha sera za nje. Harris amekuwa akifanya kazi kwa karibu na Rais Biden katika kuendeleza sera za nje ikiwa ni pamoja na uhusiano wa nchi kama China, Urusi na Iran. Pia amefanya ziara kadhaa za kimataifa ikiwa ni pamoja na ziara yake ya hivi karibuni katika nchi za Asia ambapo alijadili masuala ya usalama baharini, kibiashara na usalama wa kimataifa. Kamala Harris amekuwa na mchango mkubwa kwa bara la Afrika kama seneta wa Marekani na makamu wa rais, na haya ni baadhi tu ya mambo kadhaa ambayo ameyafanya. Namba moja ni kuimarisha uhusiano kati ya Marekani na Afrika. Harris amekuwa akisaidia kuimarisha uhusiano wa Marekani na nchi za Afrika. Alipokuwa seneta wa California, aliandaa mikutano na viongozi wa Afrika na kujadili masuala kama biashara, uwekezaji na usalama. Namba mbili ni kupigania haki za binadamu na demokrasia. Harris amekuwa akishiriki katika juhudi za kutetea haki za binadamu na demokrasia barani Afrika. Alituma barua kwa serikali ya Cameroon akieleza wasiwasi wake kuhusu ukandamizaji wa waandamanaji na kuzingatia kusimamia vitendo vya ukandamizaji na kuwawajibisha wale waliohusika. Namba tatu ni kusaidia kupambana na malaria. Harris amekuwa akishirikiana na wenzake katika Congress kusaidia kupambana na malaria barani Afrika.
Alisimamia kifungu cha kifedha katika sheria ya kibajeti ya mwaka 2020 ambayo ilikuwa na lengo la kuimarisha juhudi za kupambana na malaria barani Afrika. Namba 4 ni kupigania usawa wa kijinsia. Harris amekuwa akishiriki katika juhudi za kukuza usawa wa kijinsia barani Afrika. Alihudhuria mkutano wa Umoja wa Afrika mnamo mwaka 2019 na kuzungumza kuhusu umuhimu wa kuwawezesha wanawake na wasichana katika nyanja mbalimbali za maisha. Namba 5 ni kusaidia kupambana na janga la Uviko 19. Harris amekuwa akiongoza juhudi za Marekani katika kupambana na janga la Uviko 19. Janga hili limewaathiri sana watu wa Afrika na Harris amekuwa akishiriki katika juhudi za kusaidia nchi za Afrika kupata chanjo na vifaa vya kujikinga. Asante sana kwa kusikiliza makala hii. Usiache kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa East Africa TV.